Kwa mtu kama Kagere kipindi anakuja Simba ni kweli alionekana kama akiwa ni mtu ambaye umri umeenda sana, tofauti na mastriker waliokuwa wakiexist kwenye timu zingine, lakini alifanikiwa kukutana na combination nzuri kipindi hicho, na ndio maana tunaona alikuwa ni top scorer katika misimu miwili mfululizo. Kwa huu mfumo wa kubeza wachezaji umekuwa ni endelevu hasa sana hasa kwenye ligi ya Bongo. Kwa hata usajili wa Gael Bigirimana kwa pale Dar es Salaam Young Africans, mimi naweza nikasema kwamba nauona mbali, kwa sababu Yanga lengo la kufanya usajili ule ni kuimarisha tu baadhi ya maeneo ambayo yameonekana yakiwa na shida, kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaendeleza mwendelezo ule ule waliokuwa waliomaliza nao msimu wa 2021 2022, lakini pia wana mashindano makubwa mbele mbele ambayo wanaenda kushiriki. Kwa kitu kama hicho tusikichukulie kitu cha kawaida, kwa sababu mpaka wamefanya usajili ule wameangalia kwamba wanahitaji nini na wanahitaji kuboresha sehemu gani ili kuhakikisha kwamba wanafikia malengo waliojiwekea wao kama Dar es Salaam Young Africans. Of course tukijaribu kuangalia usajili wa Singida Big Star ni usajili ambao umekuwa tishio sana, japokuwa mpaka dakika hii wamefanikiwa kunasa sign za baadhi ya wachezaji akiwemo mtu kama Azizi Andambwile ambao tunaona ni mchezaji lakini ni mchezaji mzuri, kiungo ambaye ameleta shughuli sana katika ligi ya NBC. Lakini kuna wachezaji kama Yasini Mustafa akitokea Dar es Salaam Young Africans, ni beki kilaka kwelikweli ambaye tunaona shughuli yake inafahamika, ni beki ambaye ana uwezo wa kuhandle kila aina ya game. Kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa, kwa sababu hata Mbeya City kipindi inapanda ligi ilikuwa na usajili wa kawaida, lakini watu waliubeza na mwisho wa siku wakajikuta wamekuwa na kasi na walisumbua sana hasa timu kubwa Simba na Yanga na hivi vilabu vingine ambavyo vilikuwa ni vikongwe kwenye ligi. Kwa uwepo wa Singida Big Star na usajili walioufanya ni usajili ambao tutegemee kuona mbali sana, kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu katika ligi, lakini ni wachezaji pia ambao wamekuwa na ujuzi mkubwa katika ligi ya NBC Premier League, kwa sababu kuna wachezaji ambao wamecheza misimu miwili iliyopita na wengine wamecheza misimu ya nyuma zaidi, lakini wote kwa wote wamefanya kitu kizuri ambacho kwa sababu timu mpaka inaenda kufanya usajili, of course imeona wewe unafaa na unafaa kwenye eneo gani, that's why unaona inakuchukua wewe kwa ajili ya kwenda kufanya maboresho kwenye kikosi.
Ligi ya ndani haiwezi kuonesha ubora wa kikosi pekee. Yanga amefanya vizuri msimu 21-22 ligi ya ndani, lakini hivi sasa anaenda nje kucheza klabu bingwa Afrika. Unaiona wapi Yanga?
Bahati mbaya au nzuri zaidi anaanzia kwenye hatua ya awali, hatua ambayo ina presha kubwa mno na hatua ambayo unatakiwa kuwa na utulivu mkubwa. Kama utaenda vibaya, basi unaweza kutolewa mwanzoni kabisa ikiwa hujajiandaa na kuweka maandalizi mazuri kuelekea mchezo wenyewe. Kwa upande wa Yanga kwa michuano ya kimataifa, aina ya wachezaji walionao, kwa nafasi naweza nikatoa labda hatua ya makundi kwenda mbeleni, hiyo itakuwa ni ziada kwao, kwa sababu hawana muda mrefu wakiwa wameishi kwenye peak ya michuano ya kimataifa ya kufanya vizuri zaidi. Lakini pia aina ya wachezaji walionao ni watu ambao wanajitahidi zaidi kuifanya Yanga ifike kule inapotakiwa kufika kwa wakati huu. Naiona safari yao ya hatua ya makundi kwa msimu huu unaokuja, lakini kwenye robo finali, nusu finali, basi itakuwa ni kama bahati kwa upande wao. Wana aina ya timu nzuri, lakini bado inahitaji muda zaidi na wachezaji hawa wenye experience kutengeneza combination nzuri ya kumfanya Nabi akaifanya Yanga kuwa bora zaidi na kufika juu zaidi. Narudia tena, naiona nafasi yao kwenye hatua ya makundi, lakini hatua ya robo finali na nusu finali ni kama bahati kwao.